Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Kitabu chetu ambacho tumekianza katika siku ya leo, siku ya tarehe 12 kuamkia tarehe 13 katika mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka 1436, sawa sawa na tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ya mwezi wa kwanza katika mwaka 2015. Na kitabu hiki kimeandikwa na al-Imam al-Sheikh al-Alim al-Jalil Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali التميمي رحمه الله تعالى. الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى ni katika wanachuoni wakubwa wa ahli sunnati wal jamaa, na amepewa heshima kubwa kabisa katika mlango wa ilmu, bali ni imamu mujaddid aliyekuja kuihuisha dini aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kipindi ambacho wengi walikuwa wamekaa kimya kutozungumzia ushirikina. Na yeye al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhabi, baba yake alikuwa ni alim na babu yake pia alikuwa ni alim. Amezaliwa katika nyumba ya ilmu na alihifadhi Qur'ani yote akiwa na umri wa miaka 10. Kisha akaanza kusoma vitabu vingine na masomo mengine, na akasafiri katika miji mingi kwa ajili ya kutafuta ilmu rahimahullahu ta'ala. Na baada ya kukamilisha masomo yake alianza kufanya kazi ya da'wa, na da'wa yake alianza kuifanyia kwao kama ambavyo tumeagizwa na Allah tabaraka wa taala. Baada ya kusoma basi turudi kwa ndugu zetu na jamaa zetu tukawalinganie na kuwafundisha yale ambayo ametufundisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na da'wa yake ilikuwa iko wazi na ilikuwa ni da'wa ya haki, kwa hivyo ilikuwa na upinzani mkubwa katika mji wake na miji mingine. Na alichoanza nacho ni kile ambacho walikianza mitume alayhi salatu wassalam, nao ni kuwakataza watu ushirikina. Kipindi chake kilikuwa ni kipindi ambacho katika utawala uliokuwa umejaa ushirikina, watu wakiabudu makaburi na huku wanaswali wakiona si tatizo wala sio sehemu katika ushirikina. Kwa hivyo da'wa yake ilikuwa ngumu katika kipindi kigumu kwa ajili ya kurudisha umma katika dini, walillahi alhamdu. Na alifikia hatua ya kuungwa mkono na mtawala aliyekuwa akitawala katika mji wa Hijazi ambao ni Muhammad Saudi. Alipomuunga mkono akakubali da'wa hii, akaiunga mkono da'wa hii, wakaanza hatua ya pamoja kuhakikisha wanaisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala, na wakavunja makaburi yaliyokuwa yakiabudiwa. Na hivyo chuki kubwa iliyopatikana kwa watu kumchukia mwanachuoni huyu ni kwa sababu ya kuvunja ibada zao za makaburi. Hivyo wale maadui wa tauhidi na sunna waliwaita wafuasi hawa wa Muhammad ibn Abdul Wahhabi kuwa ni mawahabi, na ikawa mtu akiitwa Wahabi basi anaonekana ni mtu kafiri na sio katika Waislamu, bali ni mtu aliyekuja kuiharibu dini. Lakini pia kuwaita watu mawahabi ni moja katika matusi ambayo Qur'ani imekataza pale ambapo Allah anasema wala tanabazu bil alqabi.
Wala msipeane majina mabaya ambayo wenzenu hawaridhii majina hayo. Aliyekuja kuitangaza da'wa ya tauhidi alikuwa anaitwa Muhammadi, na wala hakuwa anaitwa Abdul Wahhab. Alikuwa anaitwa nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo Abdul Wahhab ni nani? Ni baba yake. Sawa sawa. Abdul Wahhab ni baba yake na sio yeye. Kwa hivyo sawa sawa, kama watu watahitaji kuwapa jina wale wafuasi wa yule, watakuwa waitwa kina nani? Muhammadiyya, au sio? Na sio Wahabi. Lakini anayekutukana hakuchagulii tusi, litakalomjia karibu ndilo atakalokupa. Kwa hiyo mwanachuoni huyu ameandika vitabu vingi sana vya tauhidi. Miongoni mwa vitabu alivyoandika ni kitabu hiki ambacho kiko mbele yetu, kinaitwa Sittatu Usuli al-Azima, misingi mikubwa sita. Misingi hii ameibainisha kwa kuitoa ndani ya Qur'ani, na Muislamu anawajibika kuijua misingi hii kuanzia msingi wa kwanza mpaka msingi wa sita. Lakini pia alikuwa anawahifadhisha wanafunzi wake misingi hii, hawaendi kitabu kutoka kitabu mpaka wamehifadhi. Kwa vijana walihifadhi tauhidi, aliwahifadhisha vitabu vingi sana vya tauhidi, na hivyo anaitwa ni al-Imamu al-Mujaddid, aliyekuja kuijadidi dini iliyokuwa imeachwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na washirikina wanamchukia sana kwa sababu amebainisha sana ushirikina katika vitabu vyake vyote. Lakini pia ni mwanachuoni ambaye ameandika vitabu vya sira, ameandika tafsiri, ameandika vitabu vingi, isipokuwa watu wengi hawamfahamu mwanachuoni huyu. Tunakianza kitabu hiki cha Usuli Sita kama alivyosema muallif Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza kuandika kitabu chake hichi kwa kutanguliza kalima inaitwa al-basmala. Al-basmala maana yake ni bismillahir rahmanir rahim. Simileka vizuri. Na amefanya hivi kwa kuigiliza kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwani Allah ameanza kitabu chake kwa bismillah. Ukianza kusoma Qur'ani, aya ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim, kisha unakuja alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Pia vile vile ameigiliza uandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale ambapo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapoandika barua zake kwenda kwa wafalme, alikuwa anaanza kuandika bismillahir rahmanir rahim, kwa maana ya kwamba bismillahi aktub, kwa jina la Allah ninaanza kuandika. Na sisi tunasema bismillahi naqra, kwa jina la Allah tunaanza kusoma. Na pia vile vile akasema Sheikh Allah amrehemu, min a'jabil ujabi, katika mambo yaliyo ya ajabu zaidi, katika mambo yaliyokuwa ya ajabu, na hii haina shaka juu ya mambo haya yanavyostaajabisha katika jamii za watu. Min a'jabil ujab, katika mambo ya ajabu zaidi ambayo watu wanastaajabika nayo, na ukiyaona kwenye jamii unaona ajabu. Wa akbaru ayati, na dalili za wazi zilizokuwa kubwa. Wa akbaru ayati, na dalili zilizokuwa kubwa. Ala qudrati almalik alghallabi, zinazoonyesha Uwezo na nguvu ya Allah tabaraka wa taala mshindi. Almaliki ni mfalme, alghallabi mshindi, hashindani na yoyote ila atamshinda Allah tabaraka wa taala. Nieleweka vizuri. Sitatu usulin, ni hii misingi sita katika dalili za ajabu, katika dalili zilizokuwa kubwa na mambo yaliyokuwa ya ajabu yenye kuonyesha ufalme na uwezo wa Allah tabaraka wa taala ni hii misingi sita. Tuko pamoja? Bayanaha Allah taala, misingi hii sita ameibainisha Allah tabaraka wa taala. Misingi hii sita ameibainisha Allah tabaraka wa taala bayanan wadiha, ubainifu wa wazi, ubainifu wa wazi, ubainifu ambao haumchanganyi wala haumfanyi anayeambiwa asielewe. Misingi hii iko wazi lilawami, kwa watu wa kawaida. Alawami ni Waislamu ambao wa kawaida, sio ulama wala sio tulabul ilm. Waumini manake kwa lugha nyepesi wasema waumini. Awamu nas ni watu wa kawaida, watu ambao sio mashekhe wala sio wanafunzi, ni watu tu waumini wa kawaida. Allah amewabainishia na wanaelewa na wanafahamu. Tuko sawa sawa? Fauqa ma yadhunnu dhannuna, zaidi ya vile wanavyodhani wenye kudhani, zaidi ya vile wanavyodhani wenye kudhani. Namna Allah alivyobainisha misingi hii, yani Allah amebainisha hii misingi sita, ubainifu wa wazi, ubainifu ambao anaelewa mtu wa kawaida ambaye si msomi, lakini akiambiwa anaelewa, zaidi ya vile wanavyodhani wenye kudhani. Wewe unaweza ukadhani kwamba kuna watu wakiambiwa hawawezi kuelewa, au haiko hivyo? Sheikh anasema zaidi ya vile wanavyodhani wenye kudhani, namna Allah alivyobainisha misingi hii sita ndani ya Qur'an. Thumma ba'da hadha, ajabu inakuwa vipi? Kisha baada ya ubainifu kama huu, thumma ba'da hadha, kisha baada ya ubainifu wa wazi kama huu, ubainifu ambao anaelewa mtu wa kawaida ambaye si msomi, ghalita fiha, wamechanganya katika misingi hiyo sita, kathirun min adkiyai alalimi, wengi katika wenye akili na wasomi. Haya ndo maajabu yake. Maajabu anayozungumza shekhe alipoanza kwa ibara min a'jabil ujabi, katika maajabu ya kustaajabisha ni haya. Yani misingi hii sita ambayo inaonyesha uwezo wa Allah na dalili za Allah na ushindi wa Allah. Allah amebainisha misingi hii sita, ubainifu wa kawaida wa wazi kabisa ambao mtu ambaye si msomi anaelewa, zaidi ya vile unavyodhani wewe mwenye kudhania kwamba kuna uwezekano baadhi ya watu wasielewe. Ja ajabu ni nini? Thumma ba'da hadha, kisha baada ya ubainifu kama huu ambao amebainisha Allah, ghalita fiha kathirun min adkiyai alalimi, wakaonekana wamechanganya wengi katika wenye akili na wasomi. Ni watu wenye akili na ni watu wasomi katika jamii, wakaonekana kwamba misingi hii imewachanganya vichwa vyao, wakati watu wa kawaida wanaelewa.
Wa uqalai bani adama, na wenye akili katika wanadamu. Hawa wenye akili ndio waliochanganyikiwa, na hawa wasomi ndio waliochanganyikiwa, lakini watu wa kawaida hawakuchanganyikiwa. Hii ibara sijui kama mmeelewa vizuri. Ha? Illa aqalla alqalili, isipokuwa wachache katika hawa wasomi ndio walioelewa. Wakati al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab anaeleza misingi hii kwa kuichomoa ndani ya Qur'ani mmoja baada ya mwingine baada ya mwingine, ni kwamba jamii ile ina wasomi wengi, wanajua Kiarabu, wanajua kusoma Qur'ani, wanajua kusoma hadithi, wanajua fiqhi. Cha ajabu kinachostaajabisha ni kwamba Allah ameibainisha hii misingi sita ndani ya Qur'ani, hawa wasomi hawaijui. Mmeshaona hiyo ajabu yenyewe? Mmeshaelewa sasa ndio ajabu hiyo. Hii ndio anasema min a'jabil ujab, katika maajabu yanayostaajabisha ni kumuona msomi ambaye wewe mtu wa kawaida unaelewa, yeye msomi haelewi. Namna Allah alivyobainisha hii misingi sita ndani ya Qur'ani, mtu wa kawaida ambaye hajaenda shule akielezwa anaelewa. Msomi aliyekwenda shule na mwenye akili katika wanadamu haelewi. Hii sio maajabu haya? Eh? Maajabu makubwa. Kisha baada ya hapo shekhi akaanza kubainisha hiyo misingi sita ambayo Allah ameieleza ndani ya Qur'an. Mimi nitapenda misingi hii ihifadhiwe. Si munaelewa vizuri? Uhifadhiwe msingi wa kwanza mpaka msingi wa ngapi? Mpaka msingi wa sita. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, ikhlasu dini lillahi ta'ala. Msingi wa kwanza ambao Allah ameubainisha kwenye Qur'an, ubainifu wa wazi, ubainifu ambao mtu wa kawaida anaelewa. Ikhlasu dini ni kuitakasa dini ya Allah aliyetakasika, wahdahu la sharika lahu, akaabudiwa yeye peke yake Allah pasina kushirikishwa na kitu chochote. Msingi wa kwanza ni kuitakasa dini kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na kuitakasa dini maana yake ni kwamba katika ibada zako usimwabudu yeyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, katika mapenzi, katika kutukuza, kwa siri na kwa dhahiri. Ibada zako zote ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali mtu hawezi kupata radhi za Allah na hawezi kuingia katika pepo ya Allah pasina msingi huu. Msingi wa kwanza ni upi? Al-ikhlasu dini lillahi ta'ala, kuitakasa dini kwa ajili ya Allah peke yake. Dini ni at-ta'atu wat-tauhid. Dini ni utiifu na kupwekesha na kumpwekesha Allah, ndio dini. Kwa hivyo umwabudu Allah peke yake na usimshirikishe Allah katika ibada zake na kitu chochote. Alipobainisha Allah msingi huu wa bayanu dhiddihi, na akabainisha kinyume cha ikhlasi, kinyume chake alladhi huwa shirku billahi, kinyume chake ni kumshirikisha Allah. Kinyume cha kumpwekesha Allah ni nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah akabainisha katika ikhlasi. Allah ameeleza katika aya nyingi za Qur'an, kul inna salati, waeleze Muhammadi ibada yangu ya swala, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ninafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. La sharika lahu, Allah hana mshirika, hashirikiani na kitu chochote. Wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina, na kwa hilo la kumpwekesha Allah nimeamrishwa mimi, na mimi ni katika Waislamu. Kwa hiyo Muislamu ni mtu gani? Muislamu ni mtu gani? Ha? Naam. Ni mtu mwenye ikhlasi na asiyemshirikisha nani? Allah. Mtume ameambiwa na Allah aseme kuambia watu, kul Muhammad, sema uambie, inna salati, hakika ibada yangu ya swala, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, sawa sawa, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, vyote hivi lillahi rabbil alamin. Anastahiki kufanyiwa ni nani? Allah, mlezi wa viumbe vyote. La sharika lahu, yeye peke yake ambaye hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo la kutomshirikisha Allah nimeamrishwa nisifanye nini? Nisimshirikishe Allah. Wa ana awwalul muslimina, na mimi ni Muislamu wa kwanza, na mimi ni mnyenyekevu wa kwanza. Kwa hiyo Muislamu ni yule ambaye ameufahamu msingi huu. Tumeuelewa? Aya nyingi ndani ya Qur'ani zimetutaka tuitakase dini. Kutakasa dini maana yake nini? Kutakasa dini maana yake nini? Makusudio yako yawe ni kwa ajili ya Allah tu, ndio kutakasa dini. Ikhlasi maana yake ni nia, na nia maana yake ni alqasdu. Alqasdu maana yake ni makusudio yako ndani ya moyo wako. Simeleka vizuri? Kwa hiyo usijikurubishe kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Imeleka vizuri? Tuendelee kidogo. Wa kauni akthari alqur'ani, na zimekuwa sehemu kubwa za aya za Qur'ani, na zimekuwa sehemu kubwa ya aya za Qur'ani fi bayani hadha al-asli, aya hizo zote zimekuja katika kubainisha msingi huu. Sehemu kubwa ya aya za Qur'ani zimekuja kubainisha msingi huu. Min wujuhi shatta, kwa namna mbali mbali. Min wujuhin shatta, kwa namna mbali mbali aya zinakuja kubainisha msingi huu. Msingi gani? Na al-ikhlasu din lillahi. Kwa hiyo ikhlasi ni kuacha shirki na kumpwekesha Allah katika ibada. Ni kuacha shirki na kumpwekesha Allah katika ibada zake. Tayeb. Bikalamin yafhamuhu abladil amma, kwa maneno ambayo anayafahamu mtu mjinga tu wa kawaida. Qur'ani imekuja kueleza mlango huu au msingi huu wa ikhlasi katika lugha nyepesi, mtu mjinga pia anaelewa. Simeelewa? Abladul amma, mtu wa kawaida Mtu ambaye hata shule labda hajaenda pia, lakini msingi huu akisomewa anafanya nini? Anaelewa. Thumma lamma sara ala akthari al-ummati ma sara, thumma kisha lamma sara ala akthari al-umma, hali ilivyokuwa katika sehemu kubwa ya jamii, sehemu kubwa ya jamii iliingia katika mkumbo wa kukaa mbali na dini, kama ilivyo zama zetu hizi. Sasa afadhali sisi zama zetu ni zama za watu ambao Waislamu, alafu wengine Mayahudi, wengine Wakristo, wengine wapagani, au sivyo? Lakini wao kule walikuwa jamii ile ya Waarabu ni Waislamu watupu. Halafu hao Waislamu wenyewe ndio waliokaa mbali na dini. Ndio anasema thumma lamma sara ala akthari al-umma, kisha ilipokuwa hali ya sehemu kubwa ya jamii ma sara, namna ilivyo, maana yake sehemu kubwa ya jamii imekaa mbali na dini, sehemu kubwa ya jamii haijui dini. Adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasu, shaitani alikuja kuwafundisha ikhlasi ingine. So ikhlasi iliyofundishwa na Allah, ikhlasi iliyofundishwa na shetani. Adhhara lahum ash-shaytan, shaitani alikuja kuwafundisha watu ikhlasi fi surati, ikaja ikhlasi hii katika mtindo au katika namna tanaqusi salihina, kwamba watu hawawaheshimu wacha Mungu. Shaitani amekuja na mtindo mpya, nyinyi hamwaheshimu wacha Mungu, wa taksiri fi huquqihim, na mmepunguza haki za wacha Mungu, watu wema, haki zao hamzijui. Hiyo ndo sura mpya aliyokuja nayo sheitani. Sijui kama mmeielewa hii sura. Sura inayokuja ni hivi: sheitani amewajia watu walipokuwa wamekaa mbali na dini, watu hawajishughulishi na dini, hawana nafasi ya kusikiliza wala ya kusoma, hawana. Akawajia sheitani katika sura kwamba nyinyi mmepunguza heshima za wacha Mungu, wanawachuoni wenu hamwaheshimu, haki zao mmeziacha. Ndio hapo alipokuja sheitani sasa. Umeelewa? Wa adhhara lahum shirka billah, akawadhihirishia kumshirikisha Allah sasa, fi surati mahabbati salihin wa atba'ihim, katika namna ya kwamba kufanya hivyo ndo kuwapenda watu wema na wafuasi wa watu wema, ili uonekane umempenda mcha Mungu, umempenda mtu mwema, umempenda walii, ufanyeje? Ndio sheitani alipoingilia hapa sasa, akawaambia nyinyi tatizo lenu, hawa watu Allah amewatukuza, Allah amewapa daraja kubwa. Si Allah amesema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sikilizeni mfahamu, mawalii wa Allah hawatakuwa na hofu yoyote wala hawatakuwa na huzuni. Nyie mawalii mbona muheshimu? Au hamjui kama wana karama kwa Allah? Ndio alikuja sheitani kwa mlango huu, nyinyi hamwapendi. Umeelewa vizuri eh? Adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlas fi surati tanaqus as-salihin. Shaytani alikuja katika kuwatangazia ama kuwaonyesha watu namna ya kwamba wao wamepunguza haki na heshima za watu waliokuwa wema.
Na hivyo sasa watu wakaanza kuwapenda sasa. Mapenzi yao yakawaje? Wakawazika misikitini. Hawazikwi na watu wengine makaburini. Sasa hapana, huyu ni walii, huwezi kumzika kule, mzike hapa. Wakazikwa wapi? Misikitini. Haikutosha kuwazika misikitini, ikajengwa makaburi yao waliokusha zikwa kule, yakajengwa kule makaburi sasa yakawekewa mataa, vibanda, nakshi za ajabu, na watu wakaanza kwenda kupeleka shida zao kule sasa kwa wale watu wema, mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Na watu wakiambiwa msiwaombe hawa jamani, mbona nyie mwamuomba Abdul Qadir Jailani, mwamuomba Sheikh Shadhili, mwamuomba Uwesu, mwamuomba Jibrilu, mwamuomba Mikailu, mwamuomba Israfilu, mwamuomba Muhammadi, mwamuomba Ibrahimu, mwamuomba Nuhu, mwamuomba nani? Mbona nyinyi mnawaomba watu? Msiombe msaada kwa watu, msiombe kuokolewa kwa watu, elekeeni kwa Allah, muombe peke yake. Mkiwaambia hivyo wanasemaje? Wanasema sisi bwana hatuwaombi hawa, bali nyinyi hamuheshimu mawalii wa Allah na wala hamjui daraja zao. Sisi tunawapenda watu wema, na hawa tunatarajia watatuombea kwa Allah. Hawa waliokufa wataombea wapi? Wataombea kwa Allah. Hiyo ndio sura ya ikhlasi aliyoileta sheitani. Sijui kama mmeshaielewa. Naam? Sura ya ikhlasi aliyoileta sheitani ni ipi? Ni watu kuonyesha hisia zao za mapenzi ya kuwapenda watu wema kwa kuwashirikisha wale watu wema pamoja na nani? Pamoja na Allah tabaraka wa taala. Ni wao wakiomba wanasema aghithna ya Abdul Qadir Jailani, au hamwasikiaji siku za Ijumaa? Lakini pia wanawataja mawalii wa Allah wengi kwa kisingizio kwamba hawa wako karibu zaidi na Allah kuliko wengine. Kwa hiyo sisi tutawaomba hawa na wao watatuombea kwa nani? Kwa Allah. Hii ndiyo ikhlasi alokuja kuileta Ibilisi kwa wanadamu. Ameumba Allah peke yake, anatoa riziki Allah peke yake, au sio hivyo? Anasimamia maisha ya mwanadamu ni Allah peke yake. Wewe ukiwa na shida amekwambia uduuni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni maombi yenu. Sikatuambia hivyo? Wewe humuombi, unaenda kwenye kaburi kufanya nini? Kwa vile unavyoona Wakristo wanamuomba Yesu, ndivyo pia wanapatikana Waislamu wanamuomba Abdul Qadir Jailani, wanamuomba Yesu, wanamuomba Muhammad na wengine wengi wanawaomba katika waja waliokuwa wema. Kufanya hivi na kuwakataza watu mambo kama haya hakuoneshi kwamba sisi watu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa hatuwapendi watu wema wala hatudhihirishi mapenzi yetu, lakini twasema mapenzi yao hayashirikiani na Allah tabaraka wa taala. Ikhlasi maana yake ni nini? Na ikhlasi ni nini? Kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Ndiyo maana ya nini? Ikhlas. Ikhlasi aliyoileta shaitani ilikuwa ni ipi? Ikhlasi aliyoileta shaitani ilikuwa ni ipi?
Kuwapenda watu wema.
Mahabbatu salihina, kuwapenda watu wema. Na imefikia hatua anaweza akatajwa mtu moyo wake ukashtuka, akitajwa mtume Anaona kawaida tu. Bali katika moja ya itikadi zao watu wa tarika wanasema Abdul Qadir Jailani siku ya Kiyama atawaingiza watu peponi na kuwatoa katika moto wa Jahannam. Bali mtu yoyote aliyekunywa jaza haendi motoni. Ukinywa jaza huendi wapi? Huendi motoni. Hata walipokuja wale mashekhe wa Kishadhili hapa Tabora, watu wengi walikunywa jaza, au sio? Mimi nikamuuliza mmoja wao katika waliokunywa jaza, ulikunywaje jaza? Sema jaza ni kutamka tu ile ahadi ya kwamba wewe utakuwa mtu wa tarika, mtu wa dhikri. Unatamkaje? Unaanza kutoa shahada. Unatoa shahada, ulikuwa umeritadi mpaka utoe shahada. Namuuliza wewe uliritadi mpaka ukatoa shahada? Sasa hii si shahada tu. Shahada ya nini sasa? Huoni kama watolewa mahala kupelekwa mahala pengine? Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo kile kigezo cha kusema kwamba watu hawapendi watu wema ni kosa. Watu wanawapenda watu wema, lakini kuwapenda kwao hakuingii katika ibada za Allah. Ibada za Allah ni zake peke yake na hashirikishwi na kitu chochote. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Allah anasema wa annal masajida lillahi, misikiti imejengwa ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akafafanua kalima hii almasajida, majengo ya ibada, na pia a'dha'u sujudi, viungo vya kusujudu. Viungo vya kusujudu viko vingapi? Saba. Hivi viungo saba pia huruhusiwi kuvidhalilisha kwa asiyekuwa Allah. Usimsujudie asiyekuwa Allah, usidhalilike kwa asiyekuwa Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimuombe Allah pamoja naye kitu kingine chochote, huruhusiwi. Ibara zimeeleweka vizuri. Na huu ndio msingi wa kwanza. Tutamalizia mambo mangapi yanaharibu ikhlas? Mambo mangapi yanaharibu ikhlas? Jambo la kwanza linaharibu ikhlas, ashirku billahi ta'ala, ambayo tunasema kufuru. Jambo la kwanza linaloharibu ikhlas ni nini? Al-kufru au ashirku. La pili, an-nifaq, unafiki. Jambo la pili linaharibu ikhlas ni nini? Unafiki. Unafiki ukiingia ikhlas inaondoka. Jambo la tatu linaharibu ikhlas, ar-riya, kujionyesha kwa watu. Ni wewe ndio ulifanya, watu wakujue wewe unajua, wengine wote hawajui. Riya, si unajua maana ya riya au sio? Kujionyesha. Hilo jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne linaharibu ikhlas, as-sum'a, kutafuta ukubwa. Kutafuta ukubwa. Haya mambo yakiingia ikhlas nafanya nini? Inaondoka. Shirki ni kumuingiza asiyekuwa Allah ukamweka pamoja na nani? Na Allah. Awe malaika, awe ni mtume, awe ni walii, awe ni nani. Ama hoja inayojengwa na watu waliowaingiza hawa ni kwamba hawa watu wema watawaombea watu siku ya Kiyama. Mlango wa shafaa wa kuombea watu hata watoto wadogo wanao. Je, tuwaabudu hawa watoto wachanga wakifa? Siku ya Kiyama watoto watapewa nafasi ya kuwaombea watu, lakini watu watakaoombewa ni watu walioridhiwa na Allah. Na pia ipo shafaa ya watu wa peponi, watapewa na wao pia ruhusa na Allah wawaombee wanaowataka waende peponi, na hawatamuombea mshirikina. Shafaa ya siku ya Kiyama ni kwa Waislamu tu. Huwezi kusema nilikuwa na rafiki yangu mchungaji nimuombee, hamna. Hamna. Au na ndugu yako mshirikina, mtu wa maswezi. Mswezi hawezi kwenda peponi mpaka aache maswezi, au sivyo? Au swezi sio ushirikina?
Kwa hiyo mtu akicheza maswezi ametoka katika ushirikina, ametoka katika Uislamu, ameingia katika ushirikina. Akiendelea kuswali swala zake zitasihi? Hakuna swala kwa mshirikina. Nadhani imefahamika vizuri. Kwa hivyo mambo mangapi yanaharibu ikhlas tumeyataja? Jambo la kwanza shirki, jambo la pili unafiki, jambo la tatu riya, jambo la nne sum'a. Manake nini? Kutaka ubwana mkubwa. Sawa eh? Kutaka ukubwa. Sasa haya mambo yakiingia kwenye moyo yanaiondoa ikhlas. Ikhlas mahala pake ni wapi? Ikhlasi maana yake ni makusudio, nia yako iwe ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Sasa huku moyoni ndio panaingia ushirki, huku moyoni ndio panaingia unafiki, huku moyoni ndio panaingia riya, huku moyoni ndio panaingia nini? Suma. Sasa kikiingia huko, basi ikhlasi imefanya nini? Imeondoka, umebakia huna kitu. Sasa kuondoka kwa ikhlasi kuna hali mbili. Kuna kuondoka kwa ikhlasi kwa mtu kukufuru, kuwa kafiri moja kwa moja. Kunaondoka kwa ikhlasi kwa mtu kukosa thawabu ya lile jambo analolifanya. Ikiingia shirki kwenye ikhlasi, ikawa ni shirki kubwa, inamtoa mtu katika Uislamu, anakuwa kafiri, mshirikina, hana chochote kinachokubaliwa kwa Allah mpaka atoe shahada upya na afanye tauba. Ikiingia riaa, yenyewe riaa ina hali mbili, inaweza kuwa shirki kubwa na inaweza kuwa shirki ndogo. Sawa sawa? Naam. Ukiingia unafiki, una wenyewe una hali mbili, unaweza kuwa unafiki mkubwa na unaweza kuwa unafiki mdogo. Alafu kinabakia kitu gani? Sum'a. Sum'a ni kutaka ukubwa. Kwa hiyo wewe ile amali yako ndio itakosa thawabu, lakini bado utakuwa ni Muislamu. Kama pia ikiingia riaa, amali yako ile iliyofanyia riaa ndio inayoharibika, inakosa thawabu, lakini bado utaitwa kuwa ni Muislamu. Na pia unafiki, ukiingia unafiki mdogo, unafiki mdogo ambao sio unafiki katika itikadi, pia unaondoa ile amali yako kuharibika, kupata madhambi, lakini unabakia kuwa ni Muislamu. Ukiwa unafiki mkubwa ambao unaficha ukafiri ndani ya moyo wako, umedhihirisha Uislamu katika itikadi, basi wewe ni kafiri moja kwa moja. Ama ushirikina, ikiwa ni shiriki ndogo, mfano kuapa kwa asiyekuwa Allah, ukasema masahafu ya Mtume, hii ni shirki ndogo, hautoki katika Uislamu, unapata dhambi kuapa hivyo. Ukasema wallahi wa rasuli, unapata dhambi na haujaingia katika shirki kubwa. Hizi ni shirki ndogo. Ukisema haki ya Mungu, hivi viapo vya kijahilia mnavijua eh? Mama yangu mzazi, eh? Nimlale mama yangu, viapo vya kishetani hivi eh? Hivi viapo ukiapa hivi unapata dhambi, hujawa mshirikina bado. Nadhani nimefahamika vizuri. Hii inaitwa shirki ndogo. Ama shirki kubwa ndio kama hizi ambazo tunazizungumza mara kwa mara, na inshallah sababu tumeshaingia katika mlango huu, tumeona msingi wa kwanza, tumeuelewa, au sivyo? Kwa hivyo Allah akipenda, Jumamosi ijayo tutakuja kusoma msingi wa pili, lakini msingi huu wa kwanza naomba muhifadhi kama ulivyoandikwa kwenye kitabu, na wengine mnihifadhie maana yake. Msingi wa kwanza ni upi? Hata kwa Kiswahili mimi nitafurahi ukiniambia msingi wa kwanza ambao Allah ameubainisha ndani ya Qur'ani, ubainifu wa wazi wala hauna shaka, ni upi? Naomba unieleze. Simeleka vizuri. Na wewe utaona maajabu, wewe unayojua, alafu ukamkuta mwenzako kwenye kaburi, alafu anakushinda kusoma Qur'ani, anakushinda kuhifadhi hadithi, alafu analia kwenye kaburi. Wewe huoni kama ni maajabu hayo? Au sio maajabu? Maajabu makubwa. Nadhani tuishieni hapa inshallah. Allah akipenda tutaendelea kesho, tutakuwa tunasoma fiqh, na kuhusieni tuhudhurie darasa tupate faida. Sawa jamani? Wa sallallahu wasallim wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sijui iko sawa sawa.